Na maisha yetu. Roho Mtakatifu sema, usiache kusema. Yaani hata kama anakuja kuniambia tubu, na kwani natubu. Sipingi, nimeambiwa tubu. Nimeenda kutafuta faida kwa Mungu, lakini naambiwa toba, sikatai. Bwana Mungu alikuja na shida, lakini Mungu ananiambia kutubu sawa. Ngoja nikatubu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani mahitaji yangu nayo ninayo kwa Mungu, alafu nakuta Mungu ananiambia kitu kingine. Yaani yale mahitaji yangu yanaonekana si kitu. Mungu anajifunua kwa kitu kingine. Sasa hapo ukiona hivyo mkaa tulia. Kwa nini uende na shida mbele za Mungu alafu Mungu asikujibu kwa chochote, ila akwambie katenda jambo lingine? Unaenda kuombewa, unaambiwa kamjane mjane tu. Kamwili kilo sukari mjane tu au yatima. Yaani kama una shida na magumu kabisa, unaona mwenye hii hali sio kawaida, kwa bwana nunua sukari pelekee yatima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hujaombewa, hujawekewa mikono, yaani kitu kanunue. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hapo ndio uzima wako. Ndio ukombozi wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tuangalie Zaburi ya 91 mstari wa 3 mpaka wa 4. Zaburi ya 91. Maneno ya Daudi sura ya 91 mstari wa 3 mpaka wa 4. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana mpaka uaminifu ni kimbilio. Kwa hiyo ule uaminifu wa Mungu tu, yaani nimeenda mbele za Mungu na shida hii, alafu Mungu anasema katende hichi, kwamba Mungu anaonyesha uaminifu. Mungu anaonyesha uaminifu kama nikitenda. Kama nikitenda, Mungu ataonyesha uaminifu wa kauli yake. Ndio maana Mungu anatungojea sisi tutamke, sisi tuseme, yeye atende. Kwa sababu yeye tayari kishazungumza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tayari kishazungumza. Ila anatungojea tutamke na sisi tutende ili athibitishe neno lake. Hiyo nafikiri nani wa kulithibitisha neno la Mungu? Ha? Mwanadamu akitamka, kalitamke, Mungu lazima simame kuthibitisha. Dunia izidi kumjua. Uzidi kumjua, ukumbuke kumtumaini, ukumbuke kutembea naye, ukumbuke kumcha yeye. Katika kila hali unayopitia, ukumbuke Mungu ana uwezo gani. Kwa lazima Mungu mwenyewe asimame alithibitishe neno lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mkombozi. Ni mkombozi hata leo na anaendelea kutukomboa. Yaani pale unapokuja na shida yako na Mungu katende hiki tayari. Roho Mtakatifu sasa anauruhusu ukombozi wa kimungu shuki juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo na mtego. Shetani mitego yake mingi ipo rohoni. Naona tukitulia rohoni kama vile alivyo Roho Mtakatifu, anafunua, anaonyesha, anafundisha kama ilivyokuwa ni mwalimu. Shetani katega mitego mingi kama tulivyoona Jumapili ni kirobe funika katika Ezekieli 28:14. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ezekieli 28 mstari 13 mpaka 14. Ni kerubi funikani, ana uwezo kufunika yoyote tu. Mungu anafunua, Roho Mtakatifu anakufunulia, tazama usiyoyajua. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani ile mitego ya kiroho ambayo ingekunasa, ingenasa uchumi wako, biashara zako, unafunuliwa. Sasa pale utaonyeshwa fanya naye vita au mkwepe. Lakini tunajua Mungu akimfunua adui mbele zetu sio kumwacha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani shetani akifunuliwa mbele zetu sio kumwacha, ni kumpiga.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini Mungu amfunue? Kwamba tayari una kitu cha kumpiga, una la kumpiga, kwa msulubishe, mtese, ili kesho upate kuheshimu, ili kesho kuona kukimbia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa Mungu anakufunulia kitu wewe unaacha.
Unatazama, kumbe ndio liko hivi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbe kuna kusudio la kufunuliwa, pigana naye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anakuokolea na magonjwa kama ilivyo tauni tulivyoona. Mungu anatuokoa na magonjwa, Roho Mtakatifu anatuokoa na magonjwa. Ilivyo tauni anatuokoa nayo. Unaweza ukapita mahali shetani akakufunulia dhambi, akaivuta dhambi, anajifunza ndani yako, hutakiwi kutenda, hutakiwi, anakukumbusha wewe ni nani hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kama tulivyoona chanzo cha magonjwa Jumapili, kuwa kimbilio. Sasa anazidi kukuonyesha kwa Mungu ni kimbilio. Kwa Mungu wakati wa shida, wakati wa taabu, wakati wa raha, Mungu atabaki kuwa kimbilio tu. Mungu atabaki kuwa kimbilio. Yaani una raha, Mungu bado utamkimbilia tu. Kwa maana ile furaha inatakiwa kesho iwepo, isiharibike. Lazima ndio mikononi mwa Mungu, lazima ujitiishe mikononi mwake naye akatende. Tuangalie tena sifa yake ya mwisho sasa. Ni mpangaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kati ya hizi tano ni mpangaji, lakini anazo nyingi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, anazo sifa kemkem. Tumezenga tano zile, ni mpangaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila mtu kazaliwa kwa kusudi la Mungu na mipango katika maisha yake. Tayari umezaliwa una kusudi la kimungu kwenye haya maisha. Sasa Roho Mtakatifu anakuja anapanga namna ya kukutumia, namna ambayo Mungu atakutumia, namna ambayo hilo kusudi la Mungu litatenda kazi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa Roho Mtakatifu alitumwa juu yetu, alitumwa juu yetu na juu ya utendaji kazi wa makusudio yetu ili tuchukue njia sahihi ya kiutendaji. Roho Mtakatifu alitumwa juu yetu na juu ya makusudio yetu ili tuchukue njia sahihi ya kiutendaji. Ndio maana yeye ni mpangaji. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani anapanga. Wakati anapanga nitafanya hivi, anaomba hakuna. Kwa maana yeye anayo maamuzi sahihi ya mimi nini nitende kwa kile nilichoumbiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pasipo kujali faida inaelekea kwa nani. Tuangalie Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Na mimi nitasoma kwa msaada wa Mungu. Yeremia 29 mstari 11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wakati anawaza anapanga, huyu mtamweka hivi, nitaliachia tumaini katika siku zake za mwisho, au katika siku zake hizi hapa. Kwa kadiri tunavyomtazama Mungu ndivyo naye Roho Mtakatifu anavyozidi kupanga ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndivyo Roho Mtakatifu anavyozidi kupanga ndani yetu. Kadiri tunavyotamani kulitendea kazi kusudi la kimungu tuliloumbiwa, ndivyo Roho Mtakatifu ndiye anazidi kupanga ili tuchukue njia sahihi, ili tuchukue njia sahihi za kulitendea kazi la kusudi na likazae matunda kwa utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mabaya anayejua, mabaya anayejua, hata kama nikipanga kitu ndani yangu, lakini mimi naona naomba Mungu utukufu, naomba Mungu sifa, lakini nikiangalia kwa zile njia nazozitumia kuna ubaya utakuja, anakuja kunisaisha, anakuja kunitoa, pita njia hii hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa mpaka hapa mimi naweza kusema nimeishia hapa, ila kwa kusudi tu Roho Mtakatifu kwa lini hayo hivi, nafikiri utaandika Efeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Yaani Roho Mtakatifu kusudi lake sasa. Kama vile utaona alitoa wengine kwa wachungaji, kwa wainjilisti, ili mwili wa Kristo ujengwe. Kwa Roho Mtakatifu anatuongoza hivi mwili wa Kristo upate kujengwa. Kuna kazi ya kujenga mwili wa Kristo. Ndio kusudi la Roho Mtakatifu kuwa na hizo sifa ndani yetu ili tupate kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi kwa leo naweza kuishia hapa. Mungu azidi kuwabariki na kuwatia katika maisha yenu kila itwapo leo.
Bwana Yesu apewe sifa sana.